Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Himidi zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake radhiallahu anhum na waliofuatia kwa wema mpaka siku ya mwisho wa baada. Ninawakaribisha katika chaneli yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kutoka kwa Umu Hassan anayeishi London, UK, ambapo ameuliza kwa kusema: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kizee sana lakini anaweza kufunga. Je, afunge? Na kama kuna ambaye hawezi, je, unamtolea sadaka yake kwa pamoja kwa mwezi wote au kwa kila siku? Shukran. Shukran Umu Hassan kwa swali lako hilo. Kuhusu swali lako la kwanza ambapo umesema kuwa kizee sana lakini anaweza kufunga, je, afunge? Jibu ni kwamba ikiwa anaweza kufunga na saumu au funga haimletei madhara, lazima afunge, kwani funga haihusiani na umri wa mtu. Ikiwa afya yake inamruhusu kufunga, basi afunge mwezi wa Ramadhani. Ama kuhusiana na swali lako la pili ambapo ameuliza kama kuna mzee ambaye hawezi kufunga, sadaka yake unamtolea kwa pamoja kwa mwezi wote au kwa kila siku? Jibu ni kwamba kafala ya mzee ambaye hawezi kufunga ni kumlisha maskini, na angalia video inayohusiana na haya. Na unaweza kumtolea kafala hiyo kwa kila siku au kwa pamoja, na pia unaweza yote hiyo ukampa maskini mmoja au ukagawa kwa maskini zaidi ya mmoja, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.